Niliwaambia wachezaji wangu kwamba ni lazima wapambane na watumie akili kusaka ushindi. Niliwaambia wachezaji wangu ni lazima wapambane na watumie akili ili kusaka ushindi. Ni kauli wa benchi la ufundi la kikosi cha Yanga ambayo imeweza kuweza kutolewa, lakini kuna mengi zaidi ambayo yamewekwa wazi, mengi ambayo pia yameweza kuweza kuzungumzwa kuhusiana na ushindi huo, lakini pia kwa namna ambavyo ilikuwa ukirudi kwenye michezo kadhaa iliyopita na matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimerekebishwa hapo, au kuna jambo ambalo limefanyika kumbe hatufahamu, lakini hayo ndio ambayo yalikuwa yako nyuma ya pazia. Sasa yapo mengi zaidi yaliyojificha nyuma ya pazia kuhusiana na ushindi ambao umeendelea kuwepo, lakini pia nini ambacho kinawafanya wao kuendelea kuweza kusimama pale na kuendeleza rekodi yao ya kutokupoteza mchezo hata moja hadi hivi sasa. Karibu sana, nikukumbushe kama ndo kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kwa wewe ambaye ni mwenyeji nikwambie karibu tena na tuendelee kuweza kufuatilia na hapo, kwa sababu yako mengi zaidi ya kuweza kukufahamisha. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram pia, au hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima, alafu ukinicheki hapo tujue itakuwa ni vipi vipi bwana. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, lakini pia mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na ushindi wa Yanga, na baadhi ya wachambuzi pia walikuwa wakizungumzia kuhusiana na mbinu ambazo anazitumia Cedric Kaze kwenye michezo mbalimbali na namna ya kuweza kupata matokeo. Wakawa wanajaribu kuweza kushauri kwamba baadhi ya mbinu zinatakiwa kuweza kubadilika, ikiwemo aina ya wachezaji wengine ambao wanakuwa wamepangwa katika kikosi hicho cha kwanza au wanakuwa wamepewa nafasi ya kuweza kuanza. Wachambuzi wengi au wataalamu wa masuala ya soka wanasema kwamba Kaze anatakiwa kuweza kufanya marejeo upya na kuweza kutumia mbinu nyingine, hasa pale ambapo anaona kwamba mbinu hii aliyoitumia kwenye mchezo uliopita imeshindikana, basi mchezo utakaofuata aangalie mbinu nyingine mbadala ya kuweza kuitumia, na kupitia hiyo inaweza kuweza kumsaidia yeye kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo mbalimbali. Sasa Cedric Kaze anasema kuwa ushindi ambao waliupata mbele ya wakatamiwa kutokea pale Mtibwa, anazungumzia Mtibwa Sugar, ushindi huo ulitokana na namna ambavyo aliweza kuweza kuwasoma vizuri wapinzani kwa muda mrefu. Hicho ndicho ambacho alikifanya au mbinu ambayo aliitumia kwanza kuweza kuwasoma wapinzani na sio kukurupuka tu kuanza kushambulia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mbinu mojawapo ya kuweza kuwasoma wachezaji kwanza ndani, lakini pia nje ya uwanja. Ilikuwa hivyo na walifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa, na bao la ushindi ambalo lilifungwa na Carlos Fernandez Carlinhos. Wenyewe wanasema amerudi, mwenye mpira wake amerudi, na alitokea benchi na baadaye alikuja kuweza kufunga bao katika dakika za 73, ilikuwa ni dakika ya 73 ya mchezo, na bao hilo liliweza kuweza kudumu mpaka dakika 90 au mpaka mpira ulipoweza kumalizika. Kwa hiyo Mtibwa walibanwa mbavu, na ushindi huo sasa ukaifanya Yanga kuendeleza rekodi yake ya kutokupoteza mchezo hata mmoja kwenye michezo 21 ambayo wamecheza mpaka hivi sasa. Cedric Kaze anasema hivi, niliwasoma wapinzani wangu kupitia mashindano ya Kombe la Mapinduzi yaliyofanyika visiwani Zanzibar, ambapo nilijua wapi anasema naweza kupata ushindi juu ya kikosi hicho. Niliwaambia wachezaji wangu kwamba ni lazima wapambane na watumie akili kusaka ushindi, kwa kuwa wachezaji ambao wanacheza nao wana uzoefu na uwezo wa kusaka ushindi ndani ya uwanja au wanapokuwa wapo uwanjani. Na anasema Katika hilo tulifanikiwa na kushinda, hivyo ni mwendelezo wa kuyafuata mafanikio ndani ya uwanja. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Cedric Kaze kwamba aliwaambia wachezaji, jamani, Mtibwa tunawafahamu, ni miongoni mwa klabu yenye ushindani, pia ni miongoni mwa klabu ambayo imekuwa ikitoa sana changamoto, hasa pale ambapo inakuwa imekutana na Yanga. Nakumbuka lile kombe la Mapinduzi lililopita kabla ya hili, Mtibwa Sugar alitoa ubingwa wa Mapinduzi, na kabla ya fainali alisikika siku hiyo Humudi akisema kwamba mchezo pekee ambao walikuwa wanauhofia ni mchezo kati ya wao na Yanga, na walifanikiwa kuweza kuwafunga kwenye fainali. Kwa hiyo Mtibwa kwa kipindi cha hivi karibuni wamekuwepo kwenye ushindani pia, hasa pale ambapo wanakuwa wanakutana na Yanga na wanahakikisha kwamba wanacheza kweli kwa ushindani. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Cedric Kaze alikuwa anahitaji mbinu na ubunifu wa hali ya juu sana ili kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi. Na hata kwenye mchezo nafikiri wa mzunguko wa kwanza ule, Yanga walipata tabu sana pale Manungu Turiani pale walivyokuwa wanacheza na Mtibwa Sugar, ilikuwa mbinde. Yanga walipata ushindi kwa mbinde sana. Kwa hiyo mchezo ulikuwa na ushindani wa hali ya juu na hata uliopita pia umekuwa hivyo, lakini walifanikiwa na mbinu ambazo kocha aliamua kuweza kuingia nazo, za kwanza kuwasoma wachezaji, kuweza kuwasoma Mtibwa nje pamoja na ndani ya uwanja. Hiyo ndio silaha pekee ambayo ilimfanikisha bwana Cedric Kaze au ilimfanya Kaze kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo ambao ulikuwa yani Yanga walikuwa wanahitaji ushindi kuliko wao walivyokuwa wanautaka, na walifanikiwa kuweza kufanya hivyo. Yani vinginevyo sijui ingekuwaje, ila hongera na pongezi kwa kuendeleza rekodi ya kutokupoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa kwenye ligi kuu. Big up sana kwa Stefano. Stefano anasema tunataka ushindi tu, mpambane na mechi inayokuja. Ndivyo ambavyo anasema. Lakini Dismas Mgaya anasema kwamba Michael Sarpong, huyu ni Michael Sarpong sio Michael Song. Michael Sarpong, Duma hawafai katika kikosi cha kwanza. Haya, lakini pia Zaruna Mwanajimba, big up sana, mwanafamilia mwingine huyu. Lakini pia big up sana kwa Chazi Kuyeko kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia big up sana kwa Thomas Nyarusanda, sijui yuko wapi Thomas Nyarusanda, lakini big up sana kwako na wengine wengi tu ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata hapa. Nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufika nazo, basi jiunge kwa kusubscribe, na hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo wewe utakuwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.